Mambo vipi? Mimi naitwa Nojoze na hii ni Swahili Media. Karibu kwenye makala za Swahili Media. Leo nimekuletea hii ambayo ulikuwa uifahamu bwana, lakini kitu cha msingi subscribe kwenye hii YouTube channel yetu ambayo ni Swahili Media kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification, ili unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headline na kutrend kila siku. Leo nataka nikufahamishe nchi 9 zinazoongoza kwa kufanya mapenzi duniani. Guess what? Tanzania tumo? Subiri sasa kwenye hiyo listi ya nchi 9 ambazo zimethibitishwa kwamba zenyewe zinaongoza kwa kufanya mapenzi duniani. Ni dhahiri kwamba nchi za Ulaya zinaongoza kwa burudani ya mapenzi ngono yani. Da! Japokuwa watu huisahau Malaysia kuwa miongoni mwake. Kwa mujibu wa utafiti wa taasisi ya Durex, Malaysia ni miongoni mwa nchi 9 ambazo hufanya mapenzi kwa kiwango cha kuridhisha. Furaha ya mapenzi ni hali ya kutokuwa na mfadhaiko, uwezo wa kufikia kileleni, kutokuwepo na kasoro katika viungo vinavyohusisha mapenzi na muda wa kutosha kufaidi mapenzi na kutayarishana baina ya wahusika. Hebu sasa zisikilize nchi 9 ambazo zinaongoza kwa kufanya mapenzi duniani. Ungependa nianzie wapi? Nitaanza na namba 9, Mexico. Mnamo Mei mwaka 2008, serikali ya jiji la Mexico City ilitawanya nakala zaidi ya 700,000 za vijarida kwa wanafunzi jijini humo kuhusu mapenzi, ikiwa inajua kabisa huwa wanafanya jambo hilo ambalo linaifanya nchi hiyo kushika nafasi ya pili kwa watu wake kuridhika na kufanya kwa kiwango cha kuridhisha mapenzi. Namba 8, Hispania ni miongoni mwa nchi ambazo zinatumia dawa za kuongeza nguvu za kiume Viagra. Hii ni kuhakikisha wanaume wanaridhishana ipasavyo na wanawake. Licha ya kwamba wanaume na wanawake nchini humo bado wanasifika kwa kuwa moja ya nchi zilizo mstari wa mbele katika kufanya mapenzi, lakini bado dawa hizo zinatumika. Namba 7, Switzerland ni nchi ambayo kisiasa haikuegemea upande wowote na mataifa mengine makubwa ya duniani, lakini kwa upande wa mapenzi ni moja ya nchi zinazoongoza duniani ikiwa ni pamoja na kuhalalisha biashara ya ukahaba. Namba 6, Malaysia. Malaysia ni nchi ambayo imeingia kwenye listi hii licha ya upinzani kwamba elimu ya mapenzi isifundishwe mashuleni nchini humo. Utafiti umeonyesha kwamba 74% ya watu wa Malaysia hufanya mapenzi angalau mara moja kwa wiki. Namba 5, Poland. Miongoni mwa nchi zilizofanyiwa utafiti na kuonyesha watu wake wana utamaduni wa kufanya mapenzi kwa kiwango cha juu, basi ni Poland. Namba 4, Italia. Watu wa Italia, kwa mujibu wa utafiti wa kura za maoni, 32% ya watu wazima walio na umri zaidi ya miaka 60 bado hufanya mapenzi kama kawaida, jambo linaloonyesha kwamba idadi kubwa ya watu katika nchi hiyo wanafanya na kuyafurahia mapenzi kwa kiwango cha juu na kuwafanya wawe miongoni mwa nchi zinazoongoza duniani. Namba 3, Russia. Kwa mujibu wa utafiti, 80% ya Warusi hufanya mapenzi kila wiki si chini ya mara moja, na inasemekana asilimia kubwa ya wanandoa huwa wanaridhika kwa mapenzi wanayopata katika ndoa zao. Namba 2, Brazil. Unaambiwa Brazil ndio nchi yenye wanawake wa kuvutia na wenye kupenda kuchanganyika na wanaume katika fukwe mbalimbali ikiwemo Ipanema na Copacabana. Ndio nchi ya pili duniani kwa kuwa watu wake kupenda kufanya burudani ya ngono kwa nguvu na kuifurahia. Namba 1, Ugiriki. Nchi hii imesifika kwa kuwa na utamaduni wa kushiriki zaidi katika kufanya mapenzi tangu zama za kale. Nchi hii ndiyo iliyosambaza umaarufu wa mapenzi ya ulawiti na usagaji katika mazingira mazuri ya hali ya hewa ya bahari ya Mediterranean, fukwe mbalimbali za kuvutia na visiwa vingi. Ndiyo maana si ajabu Ugiriki inaongoza duniani kwa kufanya mapenzi. Guess what? Tanzania hatumo bwana. Ulizani tumo. Basi hiyo ndiyo listi ya nchi 9 duniani ambazo zinaongoza kwa kufanya mapenzi. Mimi naitwa Nojoze Jose na hii ni Swahili Media. Subscribe kwenye hii YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana.